Katika kisa ambacho baadhi ya wafasiri wamekitia, mwaka wa 14 Hijiria, wakati huo mtawala ni Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume ametawala Maka miaka 13 na Madina miaka 10. Kwa hivyo Mtume amekufa mwaka wa 10 Hijiria, si ndio? Akaja Abubakar Siddiq yake miaka 3 tu, kwa hivyo akafariki mwaka wa 13 Hijiria. Kwa hivyo mwaka wa 14 tupo kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Katika mwaka huu Sayyidina Umar bin Khattab anaendeleza kazi ambayo tayari ilikuwa imefanywa kubwa na Sayyidina Abubakar Siddiq. Miongoni mwa kazi hiyo ni kwenda kuwapiga vita Warumi. Tumeelewana eh? Warumi kapigana Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, lakini sasa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anakwenda kupambana na Wafursi. Kiongozi wao jitu moja khabisi kweli kweli, Rustum. Tumeelewana eh? Huyo alikuwa na azma kubwa kwamba atakuja kuipiga dola ya Kiislamu. Kwa hivyo Sayyidina Umar bin Khattab akaona amwahi yeye. Tumeelewana jamani? Sayyidina Umar bin Khattab akawa anaandaa jeshi kubwa. Allahu a'lam, inasemekana kwamba vita hivi Wafursi walikuwa ni zaidi ya 100,000. Zaidi ya 100,000. Kuna riwaya kwamba 200,000, kuna riwaya 300,000, lakini zaidi ya 100,000. Sayyidina Umar bin Khattab Amirul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anhu akafikiria sasa, mani alladhi utihi rayat almuslimin, nani nimpe bendera ya Waislamu? Tumeelewana eh? Akaona mtafute mtu aliyekuwa madhubuti. Uteuzi wake akaona ampe uamiri Sayyidina Saad bin Abi Waqas radhiyallahu ta'ala anhu. Na kwa faida yako, hii ni kwa faida tu, tunamwacha uporo kidogo. Saad bin Abi Waqas alikuwa ni katika masahaba wakubwa, lakini katika daraja yake huyu alikuwa ni katika kabila la Bani Zuhra. Bani Zuhra ni kabila la nani? Kabila la nani Bani Zuhra? Katika Maulid Nabii nadhani imetajwa kwamba Bani Zuhra ni kabila la Mama Amina binti Wahab, mama yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Bani Zuhra ni wajomba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Saad bin Waqas ametoka huku katika Bani Zuhra. Ana stori ndefu sana Saad bin Abi Waqas, ambaye yeye ndio aliongoza vita hivi vikaitwa Maarikatul Qadisiyya. Wamekwenda kwenye vita hivyo vya Qadisiyya kwenda kupambana na Wafursi. Ninalotaka kulisema, huyu Saad alipata mtihani. Jamani, tuko sisi tuko pamoja. Tumeacha tafsiri kwanza, tunaogelea kwenye pembeni kidogo, si ndio? Sababu hivi visa ndio vilotupa kufahamu zaidi tafsiri. Kwa hivyo Saad bin Waqas kwanza katika kusilimu kwake alipata mtihani. Kwanza, tofauti na masahaba wengine, anasimulia Saad bin Abi Waqas kwamba usiku mmoja amelala, faraaitu fil manami, nikaona mle usingizini, fa anni ghariqun, kama vile mimi nimezama, fi dhalami ba'dhuha fawqa ba'd, nimezama kwenye kiza kikubwa, mawimbi ya kiza yanapandana yenyewe kwa yenyewe, yani kiza totoro. Lakini mwisho wake anasema faraaitu alqamara, nikaona mwezi, faatba'atuhu, nikaufuata ule mwezi.
Anasema nilipofika kwenye ule mwezi, kwenye nuru ya mwezi, sasa katoka kwenye kile kiza, tumeelewana eh? Fawajadtu fiha thalathatu nafar, nikawakuta pale pana watu watatu. Na nani? Zaid bin Haritha, Ali bin Abi Talib, watatu nimemsahau, sijui alikuwa nani, nitamkumbuka baadaye. Zaid, Ali, sijui na nani wengine huyo. Anauliza, mundhu mata antum huna, mko hapa tangu muda gani? Tumeelewana eh? Wale wakasema mundhu saa, takriban saa moja. Alipofikia pale akazinduka. Tumeelewana. Asubuhi yake katika kuzunguka kwake akapata habari za utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nadhani umeona ile ndoto ilivyokwenda eh? Kwamba alikuwa kwenye kiza, katoka minadhulumati ila nur. Basi yule fatajaha ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda kule, wale aliowakuta usingizini kawakuta pale. Tumeelewana eh? Akawakuta wale wameshasilimu. Kwa hivyo na yeye akasilimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Kwa hivyo akawa anajifakharisha kwamba ana minas sabiqina fil Islam, mimi ni katika wale waliotangulia katika Uislamu, hakuna waliotangulia isipokuwa watu watatu au wanne, ndio kauli yake, watatu au wanne. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib, Zaid bin Haritha na mwingine sio alikuwa nani yule, lakini katika mwanzo tunajua akina Sayyidina Ali, Mama Khadija, akina Abubakar Siddiq, nadhani alikuwa watatu Abubakar Siddiq. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Zaid bin Haritha, Abubakar Siddiq na Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo huyo ndio Saad bin Abi Waqqas, kusilimu kwake ndio huko. Lakini akapata mtihani mwingine. Aliposilimu mama yake hakutaka asilimu. Kwa hivyo akamwambia Saad bin Abi Waqqas, kwa sababu huyu ndo anatupeleka kwenye hii aya hii, wa a'iddu lahum. Tumeelewana jamani? Tunamzungumza Saad kwa sababu ndo anatupeleka kwenye aya wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Aliposilimu Saad, mama yake akatikisa kibiriti, akamwambia ya Saad, la ada'anna at-ta'ama wash-sharaba hatta takhruja min dinika aljadid, mimi nitaacha kula, nitaacha kunywa mpaka utakapotoka kwenye hii dini yako mpya. Saadi akadhania mamake anatania. Tumeelewana eh? Kaambia nimekusikia. Lakini mama mtu kumbe alikuwa serious. Akaanza kuacha kula na kunywa, mgomo. Tena alimwambia Saadi, nitaacha kula, nitaacha kunywa mpaka nife, moyo wako utajaa huzuni na watu watakucheka kwamba umeacha mamako nimekufa kwa sababu ya upuuzi wako. Tumeelewana eh? Saadi alipoona hali ya mamake inabadilika sasa, akaona kweli mimi ndo nirudi kwenye ujahili kwa sababu ya mama. Akenda akampashua mamake, akampasulia, ya umma wa in kana laki alf nafsi, hata kama wewe ungekuwa na roho 1000, fatakhruju minki wahidatan ba'da wahida, wahidatun ba'da wahida, ikawa zile nafsi zinatoka mwilini mwako moja baada ya moja, basi lan atruk min dini shay'a, mimi siwezi kuacha chochote katika dini yangu hii mpya, nishakwambia. Sasa wewe amua mwenyewe. Tumeelewana jamani? Huyo ndo Saad bin Abi Waqas. Ikateremka aya ya kumsupport. Aya kule nadhani katika Luqman inasemaje ile kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia juu ya kuheshimu wazazi wawili mwanzo mwanzo, lakini wa injahadaka, hapo ndo kwenye mahali shahidi, hao wazazi wawili hao, Wa in jahadaka litushirika bima laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma, watakapokupiga vita wewe, watakapokulazimisha wewe ili unishirikishe mie Mwenyezi Mungu na chochote kile, basi fala tuti'huma. Unaweza kutafuta Suratul Luqman nadhani aya 14 kama utaiona. Tumeelewana eh? Kama hao wazazi wawili watakulazimisha wewe ili unishirikishe mimi kwa jambo lolote lile, basi fala tuti'huma, mpaka aya zilipomalizika. Kwa hivyo aya hizi zilipoteremka, kule aya nadhani inaanza waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ndio aya ilivyoanza hiyo, wabilwalidaini ihsana, halafu inakwenda mpaka pale tulipofikia. Kwa hivyo hii sio kwa Saadi tu, na wewe ulikupo hivi sasa, mzazi wako anapokutaka wewe ufanye jambo la kumuasi na kumkadhibisha Mwenyezi Mungu, fala tuti'huma, hata kama watakuwa baba na mama wote wawili. Kwa hivyo unapewa unga huu bwana, nenda peleka pahala fulani na kusubiri jamaa, kuna kitita kule, fala tuti'huma. Tumeelewana jamani? Na mengine mengi mfano hayo. Kwa hivyo mzazi anapokuamrisha ovu ambalo Uislamu umelikataza, fala tuti'huma, usiwatii wazazi hao. Kwa hivyo huyu ndio Saad bin Abi Waqqas. Kwa hivyo katika aya yetu hii, huyu Saadi alipokuwa anaondoka sasa Madina, Amirul Mu'minin Umar bin Khattab anakuja kumwaga, lakini la kwanza kabisa alilomwambia, anaambia ya Saad, la yaghurannaka an qila laka anta khalu nabii sallallahu alaihi wasallam. Angalia ujumbe huu, wewe Saadi, wewe isikutie nini? Isikubabaishe, la yaghurannak, isikupotoshe hii wewe kuambiwa kwamba eti wewe ni mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana jamani? Angalia, huo ni Sayyidina Umar anampa nasaha kabla huyu hajaondoka kuelekea vitani. Meseji nzito na ndefu kidogo, lakini miongoni mwa hayo anamwambia isikutie wewe sio jeuri wala kiburi, lakini isikubabaishe, isikupotoshe kwa wewe kuambiwa kwamba ni khalu nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika nasaha zake anaambia hakuna nasaba, hakuna mapenzi baina ya mja na Mola wake ila kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Nimekupa jeshi na kuaminia, inshallah tawakkal ala Allah. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Hapa Waislamu wamejiandaa kwa kila walichoweza katika nguvu zao, lakini kuna hawa ribatil khail, mafarasi yaliyofungwa. Inasemekana jeshi la Qadisiyah la Saad bin Abi Waqqas lilipokwenda kule, na katika vitabu vya tarehe ya Kiislamu Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu anaitwa Batlul Qadisiyah, the hero of Qadisiyah, yeye ndio shujaa, jinsi alivyolipanga jeshi lile kwa tactics. Kwa hivyo miongoni mwa hizo silaha walizotumia, mastata'tum min quwwa. Saad alipofika akaangalia ukubwa wa jeshi la makafiri na kama kawaida udogo wa jeshi lao, lakini aya zinamwambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kwa hivyo kwanza wakatanguliza mafarasi yao yale. Lengo nini? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, kuwatisha maadui wenu na maadui wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana jamani? Mpate kuwatisha maadui wenu na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akharina min dunihim, na wengineo wasiokuwa hao ambao nyinyi hamwajui, Mwenyezi Mungu anawajua. Lakini inasemekana katika hizo ma-RPG waliotumia Waislamu, kwanza wakawazunguka wale makafiri wakaweka kati. Tumeelewana? Baada ya kuwazunguka sasa, wakaanza kutumia hizo mastata'u min quwwa walizoweza, wakafanya matakbir, Na matahalil kwa sauti kubwa kweli kweli. Tahlil, takbiri ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, huku masauti yanatoka na huku tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, huku subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Hizo nikawa ni mastata'u min quwa, silaha walizoweza miongoni mwao. Basi wale Warumi pamoja na wingi wao na ukubwa wa jeshi lao wakachanganyikiwa. Basi Waislamu wakawa waingia na mori kweli kweli, wakapambana na Warumi kisawa sawa. Wafursi wale, samahani nataja Warumi kwa sababu tumewazoea sana. Hawa ni Wafursi. Kiongozi wao Rustum, yeye wa mwanzo kukimbia na kurejea nyuma, akaona kukaliki. Allahu alam, inasemekana waliwaua zaidi ya 30,000. Walikufa Wafursi zaidi ya 30,000, baadhi ya vitabu vinasema na Rustum wao. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo tumerudi huko kwa hii aya yetu, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Na hii ndiyo tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Abubakar Siddiq. Wakenda kwenye vita, basi yauduna mastata'u min quwwa lilkafirin, walikuwa wanajiandaa kwa nguvu zote walizokuwa nazo. Hapa pa kutumia makelele wanatumia. Kuna vita moja Waislamu walikuwa wachache, basi wakakubaliana wale na makafiri kwamba tupiganeni kesho. Tumeelewana? Basi jeshi moja likatoka katika lile jeshi lile lile, kundi likatoka, mbinu hizo. Kwa hivyo alfajiri, wakati Makureshi wale makafiri wamejipanga Warumi, lile sasa likawa linakuja jeshi likatimua vumbi kweli kweli. Hawa wakaona kwamba hili jeshi pia linakuja, mavumbi hawaoni kitu. Tumeelewana? Warumi wameingia mitini, wakawapiga kijinga kweli kweli. Kumbe jeshi ndio lile lile, ila wametumia tactics, mbinu za kivita. Kwa hivyo hii ndiyo waaiddu lahum mastata'tum min quwwati, waandalieni makafiri chochote mnachoweza katika nguvu zenu. Wa min ribatil khayli, lakini zaidi na haya mafarasi yaliyofungwa. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ili muweze kuwatisha maadui wenu na maadui wa Mwenyezi Mungu. Wa akharina minhum wa akharina min dunihim, na wengineo wasiokuwa hao hao ambao la ta'lamunahum, nyinyi hamwajui. Allahu ya'lamuhum, Mwenyezi Mungu wao yeye anawajua. Mwenyezi Mungu anasema wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, na chochote mnachokitoa, hizo nguvu zenu, uhai wenu, mali zenu. Wama tunfiqu, chochote kile mnachokitoa, min shay'in, katika vitu vyenu hivyo, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun, yuwaffa, mtarejeshewa, mtalipwa, mtalipwa kwa mlichokitoa, wa antum la tuzlamun, na nyinyi hamtodhulumiwa na chochote kile. Nadhani aya iko wazi. Kwa hiyo aya inawashajisha Waislamu. Hii aya haikuja kwamba ni hasa kwa Mtume Muhammad na maswahaba zake, lakini sote tunaambiwa, na wewe Muislamu wa zama za leo, unachokitoa kwa nafsi yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yuwaffa ilaika, Mwenyezi Mungu atakurejeshea, wa anta la tuzlam, na utodhulumiwa. Sawa na ile aya kule, wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Wama tuqaddimu lianfusikum min khairin, chochote mnachokitoa kwa nafsi zenu katika mambo ya khairi, tajiduhu inda Allah yuwaffa ilaikum, mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu, huwa khairan, kikiwa bora, wa a'dhama ajra, na tenye malipo makubwa zaidi. Kwa hivyo tunashajishwa Waislamu, chochote unachokitoa, na huu ndio mwezi mzuri wa kutoa, shahru Ramadhana almubaraka. Kwa hivyo tutoweni fi sabilillah, Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa antum la tuzlamun, na hamtodhulumiwa chochote kile. Na tunakuta masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao ndio kabisa katika al-infaqu fi sabilillah. Leo tunashuhudia kwamba watu wamekuwa wabakhili, watu wamekuwa wachoyo, watu hawawezi kutoa fi sabilillahi, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanajua kwamba la wale ombaomba watapita wale, basi mtu kisha chenji chenji 500 500 kishaziweka, Mtu kachenji 500 kazidi 1000 kishazichenji. Anakuja mtu mwenye dhiki katika mwezi huu, basi anampa 500, atakwenda kununua nini 1000? Lakini shauri ya shetani, istahwadha alaihim shetani, shetani amewatawalia, anaona akitoa basi ataharibikiwa, akitoa atakaukiwa. Kumbe ukitoa ndio Mwenyezi Mungu unamkopesha na anakulipa. Na mara nyingi tumezungumza visa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, akina Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, hao na wengineo walikuwa wepesi kwa kutoa. Kwa hivyo aya ni pilot kwetu, ni mwongozo ili tukopie mwenendo mzuri, ili tupate baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaambiwa wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, na chochote mnachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun, hamto dhulumiwa hata kidogo. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Utachokitoa, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, mithqala dharra, na iwe ndogo kama punje ya mchanga, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, atakulipa. Lakini kwa shari vile vile, na iwe ndogo vipi, basi Mungu atakulipa. Kwa hivyo hamtodhulumia, wa antum la tuzlamun. Aya mbele Mwenyezi Mungu anasema ila wa in janahu lisalmi fajnah laha watawakkal ala Allah. Fajnah laha watawakkal ala Allah innahu huwa samiu alalim. Wa in janahu lisalmi, lakini hao wasiokuwa Waislamu, janahu lisalmi ittajahu dhahabu biha, iwapo wataelekea kwa ajili ya kutaka salami, kutafuta amani, wanataka suluhu. Wa injanahu lisalmi, basi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, anamwambia fajnah laha, na wewe elekea kwenye hiyo amani. Aya dalili kwamba Uislamu haupendi vita. Kwa hivyo hata kama ni makafiri, lakini watakaponyanyua bendera zao kwamba tufanyeni suluhu, basi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fajnah laha watawakkal ala Allah, na wewe elekea kwenye hiyo sulhu na mtegemee Mwenyezi Mungu. Na hili tumeliona practical kwa vitendo katika sulhu ya Hudaibia, ambapo Makureshi wakaelekea kwenye sulhu, wanaelekea kwenye amani, basi na Waislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali. Na kwa kweli mkataba ule wa Hudaibia ukatiwa saini, mkataba ambao draft yake kama tulivyosema mara nyingi ukiwakandamiza Waislamu, lakini Mtume akaelekea kwenye amani ili wapate kupumzika na vita. Kwa hivyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaambiwa na sisi ummati Muhammadin kwa jumla, kwamba wasiokuwa Waislamu wa injanahu lisalmi, wakikimbilia kwenye kutafuta sulhu, amani, fajnah laha watawakkal ala Allah, na wewe elekea kwenye amani, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu huwa samiul alim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia tena ni mwenye kujua kwamba hawa wako serious au wanajoki. Mungu anasikia yale wanayosema. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo aya iko wazi, inahimiza amani, amani baina ya mtu na mtu, amani baina familia kwa familia, amani kabila kwa kabila, amani, amani, amani. Leo nilikuwa nasikiza BBC ya asubuhi ile, Amka na BBC. Umoja wa Mataifa unafanya tathmini ya mataifa ambayo hakuna amani. Wametaja takwimu za wamekufa watu wangapi: Syria, Yemen, Ethiopia, Somalia, sasa hivi kuna Ukraine. Wametaja takwimu humo watu wangapi wamefariki. Tumeelewana? Hawa wangekumbuka ile aya kwamba mwenzako akikimbilia kwenye amani basi na wewe ikimbilie. Lakini wengi wanaona mtu akitaka amani basi huyu kashindwa, kisha kuwa bwege, lakini hawajui kwamba hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ingelikuwa watu wote wanatoa muhimu kwenye dialogue, majadiliano. Na ndio maana waliojua Umoja wa Mataifa nani hawa wote wanazungumza kwamba pawepo watu wakae mezani, ndio dialogue yenyewe. Kwa hivyo lolote lile nataka dialogue, na mwisho wake tutafikia reconciliation, makubaliano kwamba basi tunaacha kwa madhumuni A, B, C, D. Nadhani tumeelewana jamani. Kwa hivyo huo ndio Uislamu. Kwa hivyo haya yanafanyika leo haya, Umoja wa Mataifa unajidai kwamba ya kwao. Jamani, mkaeni mfanye dialogue, mfanye negotiation. Hizo ndio terminology zao hizo. Fanyeni dialogue, negotiation, mpate reconciliation. Haya yametamkwa na Uislamu. Watu wakikimbilia kwenye amani, basi fajnah laha, na wewe elekea huko huko, watawakkal ala Allah, na mtegemee Mwenyezi Mungu. Kama anafanya khiana, Mungu anajua. Na tutakuta mbele aya, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Kwenye huo wakati wa majadiliano, iwapo watataka kukufanyia wewe khiana, basi fa inna hasbaka Allah, jua kwamba Mwenyezi Mungu anakutosha. Tutakuja kuikuta aya hii baadaye. Jamani, tumeelewana? Kwa hivyo haya mambo yanapigwa na ile ile aya kwamba wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yujizun, hawana ambacho sasa hivi watakifanya ikawa eti ni kitu kipya kabisa kwa Uislamu. Kwa hivyo aya inasema wa in janahu lisalmi fajnah laha watawakkal ala Allah innahu huwa samiu alalim. Na iwapo watakimbilia, wataelekea, watachangamkia katika kutafuta amani, basi na wewe Mtume na nyie Waislamu, fajnah laha, na nyie kimbilieni amani hiyo, watawakkal ala Allahi, na mtegemeeni Mwenyezi Mungu, innahu huwa samiul alim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia, Mwenyezi Mungu na vile vile ni mwenye kujua kila kitu. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Aya inafunga kabisa, manake pengine Mtume angelikuwa na shaka, lakini je, tukitia mkataba huu hawa hawezi kuja kunigeukia baadaye? Hii si hadaa unanifanyia hawa. Sasa Mwenyezi Mungu keshamtoa hofu hao ambao mnataka kukimbilia amani. Wa in yuridu an yakhda'uka, kama iwapo watataka eti wakufanyie hadaa wewe, fa inna hasbaka Allah, basi ujue wewe anakutosha Mwenyezi Mungu. Hasbak kule tunasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu anatosha kabisa, na yeye ni mlinzi aliyekuwa bora zaidi. Jamani, tunaelewana pamoja? Kwa hivyo aya hii inamtoa shaka Mtume kwamba hata kama pengine wao watakuwa na hii sulhu ya mdomoni tu, lakini haipo nyoyoni, Wanataka kukuhadaa, basi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in yuridu alkafiruna, haipo alkafiruna tumeitia sisi, wa in yuridu alkafiruna, na iwapo watataka hao makafiri. Aya inasema an yakhdauka, eti wakuhadae wewe, wakudanganye wewe, basi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiwe na hofu yoyote ile, fa inna hasbaka Allah, hakika Mwenyezi Mungu anakutosha. Na tumeona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amemtosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majaribio mengi ya kumua. Tumeona jinsi ambavyo wasiokuwa Waislamu wametaka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio mengi kabisa, lakini hasbuhullah, mlinzi wake anatosha kabisa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi tunasema hasbunallah, anatutosha sisi Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo ni'ma alwakil wa ni'ma nasir. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo aya zinaongoza katika kumtegemea Mwenyezi Mungu mia kwa mia. Tumeona yule Batlul Qadisiyya Saad bin Abi Waqas katika vita vile vikubwa, jeshi kubwa, lakini wamemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu amewatosha. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, na watapotaka kukuchezea wewe, watakapotaka kukufanyia hadaa, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakutosha. Miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye, huwa alladhi, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye ayyadaka binasrihi, amekuunga mkono, amekusupport kwa msaada wake, kwa nusura yake. Mwenyezi Mungu amekuunga mkono. Ayyadaka, ta'yid ni kuunga mkono kitu badala ya kumvunja moyo. Kwa hivyo ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye huwa alladhi ayyadaka, amekuunga mkono wewe, binasrihi, kwa nusura yake, lakini vile vile wa bil mu'minin, pamoja na Waislamu. Ilikuwa raha ingesomeka huwa alladhi wa bil mu'minin ayyadaka binasrihi. Tumeelewana eh? Ndio hiyo taqdim wa ta'khir. Ingesomeka hivyo kwamba huwa alladhi wal mu'minuna ayyadaka binasrihi, wewe na waumini hao Mwenyezi Mungu amekuungeni mkono katika masuala yenu mengi sana. Lakini huwezi kuchange aya, la tabdila likalimati, si ndio? Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila likalimati. Maneno yamekamilika, yametimia, na kwamba hakuna wa kubadilisha.